Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa baada, niko katika ofisi ya Muslim Marriage Officer na hapa niko na ndugu yangu Sheikh Mahmud ambaye yeye ni msimamizi wa ofisi kama hii, lakini pia tusisahau yeye ni mmoja katika viongozi wa CIPK, na niko hapa kwa minajili ya kuja kutukua ushahidi kuhusu dada yetu yule ambaye alikuwa amefariki na akawekwa mochari, na hivi tunavyozungumza leo ni siku ya sita yuko mochari, na kwa kuchelewa sisi kwenda kumtangazia, wamekuja Wakristo na kutaka kumchukua na kwenda kumzika Kikristo, wakidai ya kwamba dada yetu kama huyu alikuwa ni Mkristo, na ni kweli alikuwa ni Mkristo, lakini alisilimu kwa vile kuwa hakutukua certificate ya marriage, na kwa vile sisi Waislamu tumekuwa mbali na yeye, basi ikawa ni sababu ya Wakristo kama hawa kuja na kutaka kumtukua wao na kwenda kumzika Kikristo. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuhuzunisha. Kwa hivyo labda Sheikh Mahmud, unaweza kutoa ushahidi gani kuonesha kuwa dada yetu kama huyu alikuwa ni Muislamu, kwa sababu alikuwa akiishi katika maeneo yako, karibu na msikiti wako, karibu na nyumba yako, labda utazungumza nini kuhusu hili?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kweli huyo maiti au dada yetu ambaye alifariki alikuwa yuko katika maeneo ya Barsheba pale, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amemuonda, amempa mtihani, alikuwa hawezi kuzungumza na alikuwa hospitali kwa muda, na baadaye amefariki. Baada ya kupata habari, wenzangu wakaenda wakafuatilizia kuweza kutaka kujua tutamstiri vipi kama ndugu yetu Muislamu. Lakini tatizo ni kwamba kwanza, bili imekuja kubwa, pili wamekuja na watu wake, hiyo toka sehemu za Kilifi, wamekuja watu wake ambao ni jamaa zake ambao si Waislamu. Sasa wametaka na wao kumchukua kwenda kumzika Kikristo kwa ajili kwamba wao wanajua kwamba yeye si Muislamu, na huyu jina lake akiitwa Sara, na baada ya kusilimu ameitwa Mwanajuma. Tatizo, kuna matatizo mawili. Tatizo la kwanza ni kwamba sisi Waislamu tumeacha mipangilio ya Uislamu wetu kwenda kutembelea wenzetu mahospitalini. Hili hakuna kama Waislamu kujua shida, kujua wale ambao ni moja katika haki alizotuambia Mtume sallam, haki za Muislamu kwa Muislamu wenziwe ni tano. Moja ni kutembelea wagonjwa. Hili tumeacha kabisa, kujua wale ndugu zetu katika hospitali wanapitia changamoto gani. Kwa hiyo nisema moja ikiwa nikijilaumu mimi pia katika hao ni Waislamu ambao hatuendi, lakini lazima tuanze mfumo huu wa kwenda kuwatembelea. Hili ni tatizo la kwanza, ili maanake tujue ni Waislamu wangapi wako pale hospitali, nani ambaye kwamba ana familia, nani ambaye kwamba ana familia, data iweko. Lao likitokea kama ile la faradhi, basi hiyo Waislamu watakuwa ni haraka kuweza kwenda kuishughulikia na kuweza kumsihi. La pili ni kwa wale ambao kwamba husilimisha watu. Mtu akisha kumsilimisha hamfanyii haraka kuweza kumpatia document za kuonyesha kwamba huyu ni Muislamu. Sasa tatizo katika ulimwengu huu, mtu ambaye kwamba ana makaratasi huthaminiwa zaidi na hukubaliwa zaidi kuliko yule mtu ambaye kwamba anaweza kuwa mtu ni mjuzi na pengine hana makaratasi lakini hawezi kukubaliwa. Nitatoa mfano, inaweza kuwa wewe umezaliwa hapa Kenya lakini huna birth ya kuzaliwa, wewe bado hujazaliwa kabisa, au ni Mkenya hujapata ID, kitambulisho, hujahesabiwa kwamba wewe ni Mkenya kwa sababu huna stakabadhi kama hizo. Kwa hivyo najusia mimi ambaye husilimisha watu na wengine wote ambao kwa wanasilimisha wafanye haraka kuenda kuchukua stakabadhi za yule ambaye kwamba amesilimu ili kuweza kupambana na kama hili janga ambalo kwa limepata. Sasa yeye maskini alikuwa ni Muislamu, lakini jamaa zake hawajui kwa Waislamu na wamekuja na wao wataka kumchukua kwenda kumzika. Sasa imekuwa ni mvutano. Sasa ni mvutano, hatuna ushahidi, ndio pale sasa ubidi tutumie nguvu zingine au tutumie hikma nyingine kuweza kumsiri, au saa nyingine hushindwa, ikabidi ndugu yetu akaenda akazikwa njia ambayo kwamba si ya Kiislamu, basi tena utegemea amali yake. Ni mnahimiza tuweze kutembelea ndugu zetu hospitali na kuweza kujua changamoto wanazopitia, na wanaosilimu tuwafanyie haraka kuwapatia certificates zinapatikaniwa katika ofisi zetu za Muslim Marriage Officer, inapatikana katika ofisi zetu za baraza, ili kuepuka matatizo kama haya ambayo yametokea kwa ndugu yetu huyu na mengine hutokea kwa ndugu zetu wengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi napenda niseme kwa ile nukta kuhusu sisi ni lazima tuwe karibu na mandugu zetu hususan katika mahospitali ili tupate kujua changamoto zao. Alhamdulillah, mara nyingine sisi huwa tukiangazia changamoto kama hizi, basi twapenda kuambia wale wanaoshirikiana na sisi kutatua hizo changamoto, Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini wale ambao mpaka sasa hawajaweza kukubaliana na jambo hili, wanaona changamoto lakini na wanao uwezo wa kusaidia wakawa wako mbali, basi tuweni karibu. Na kwa upande wa pili kuhusu masala ya certificate hii ya kusilimu, tunasema kwamba kama alivyosema Sheikh Mahmud, ni vema hususan wale wanaoleta watu hapa kusilimu au kwenye misikiti, basi wafuatilie wale waliosilimu au yule aliyesilimu ahakikishe ameweza kumtolea hiyo certificate. Kama hivi sasa yule mama kwamba amekuja na yule msichana kutaka kusilimishwa, amekuja na moto. Atanisamehe mama yangu, naweza kusema ni mtu ambaye kwamba apenda mizaha ninavyomuona, kwa hivyo utanisamehe. Amekuja na spidi, hakutaka kujua, yani ataka yule msichana asilimishwe dakika hiyo hiyo, mpaka imebidi nimsilimishe kwa kusimama, maanake hataki kuongojea, maanake ameshindwa kuongojea, yani hizi ofisi ziwe wazi. Nikamsilimu, basi ongojee, basi umtolee certificate. Na haraka akatoka naye, na nikamwambia hivi sasa kuna tatizo fulani limetokezea, na huyu hivi sasa ikitokea faradhi atakwenda kuzikwa Kikristo, lakini hakusikia, akaondoka akaenda naye, asema kesho au baada ya kesho ndo atakuja kuchukua hiyo certificate. Kwa hivyo ni mambo mawili haya muhimu, ni nukta mbili muhimu, ingawa kuna mambo mengi ambayo kwamba yafaa sisi tuwe wenye kuweka, tuwe wenye kuyafanya ili tuweze kuhifadhi makosa kama haya, lakini haya mawili ni muhimu sana, certificate na sisi kuwa karibu na wale wenye shida. Na ikiwa labda hamuwaoni, sisi huwa twaweka zile changamoto ziweka kwa channel yetu, basi tuweni wenye hivi sasa kuna mandugu zetu kutoka Kipini, kutoka maeneo ya Lamu ambao tumeweza kuonesha, kutuma video zao na kuziweka, kuonesha zile shida wanazopata kule na wataka misaada, lakini tukuta baadhi ya wengi wale ambao tumeweza kuangazia shida zao bado hatujaweza kuwatatulia. Ndipo hapo tukichelewa kuwatatulia sisi, huenda wakapata changamoto, wakafuatwa na watu ambao kwamba si katika sisi, na ndivyo inavyofanyika katika vijiji, wakasaidiwa, wakapelekwa hospitali, na kesho tukasikia kijiji kizima kimertadishwa kwa sababu ya sisi kuwa mbali na wao. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na pia ningeongezea ndugu yangu Shuraim, mjajua wewe wa mwisho kumaliza, lakini pia nawapa changamoto hawa viongozi wetu, hasa viongozi wetu pengine wa kisiasa, waangalie mambo kama haya, wapitie mahospitalini ili kuweza kuwajulia wale ni watu ambao pengine wamewapigia kura ama hata hakuwapigia kura, lakini maadamu amepewa ile wadhifa itakuwa mtengea kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kwa hiyo pia viongozi wa kisiasa kuanzia governor, maseneta, wabunge, ma MCA wapitie pitie kule hospitali, pengine huenda wakapata changamoto kama hizi wakaweza kutatua na thawabu watapata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.